Asante. Leo nimekuja kijiji cha Mpululu. Mimi naitwa Godi Peramio, katibu wa Chadema wilaya ya Wanging'ombe. Nimekuja kijiji cha Mpululu hapa, kuna tukio moja lilitokea hapa. Sasa huyu ni mwananchi kama wananchi wengine wa kijiji cha Mpululu, ambayo kimsingi serikali ndio ilipaswa kujua hatima ya huyu muhanga. Sasa moja kwa moja nafikiri nijielekeze kwake, labda yeye nijitambulishe. Kiongozi, unaitwa nani? Habari za leo kwanza.
Salama, habari ya kazi.
Unaitwa nani?
Ninaitwa Garden Rafael Mlawa.
Okay, sawa sawa. Wewe ni mwanachama wa chama gani?
Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi.
Ndiyo.
Asante sana. Tukio la kuungua kwa nyumba yako iliungua lini?
Tukio la nyumba yangu kuungua lilitokea tarehe 9 mwezi wa 3 mchana saa 8.
Okay, mchana saa 8. Na baada ya kutokea tukio kama hili, viongozi wa serikali ambao ndio wenye wajibu mkubwa wa kulisimamia jambo hili kuhakikisha kwamba wanakuja kufanya tathmini, lakini pamoja na mambo mengine kukusaidia ili uweze kupata mahali pa maradhi, na kwa sababu uliunguliwa na vitu vingi. Je, serikali imeonyesha ushirikiano gani kwako?
Naweza nikasema kwa sehemu serikali haijaonyesha ushirikiano kwa sababu nyumba imeungua saa 8 ya mchana. Baada ya hapo mtendaji amepigiwa na mwenyekiti saa 8 ya mchana, wamekuja saa 12 ya jioni. Na walipofika saa 12 ya jioni, bahati mbaya mtendaji alikuwa amekuja amelewa sana. Alichokiongea cha maana ni ile hali ya kusema hivi kwamba mwatafutie hawa chakula na mahali pa kulala. Mwananchi mmoja mwenye roho nzuri ndio akasema mimi natoa nyumba yangu wakae kwa muda. Basi likawa limeishia hapo. Baada ya kutoka hapo kwenda kuingia ile nyumba kesho asubuhi, nikitegemea kwamba viongozi watakuja, akili yangu itakuwa imekaa sawa. Asubuhi hawakufika, mpaka saa 5 saa 6 hawakufika. Inapofika saa 7 nakutana na mtendaji. Ikafika mahala wananchi wengine tu wakamuuliza mtendaji, kwa nini hili swala ni maafa alafu mpaka sasa hivi ingekuwa kama kuna watu wamekufa mle ndani ungechelewa kiasi hiki? Mtendaji akawa mkali, akasema nimechunga ng'ombe, siwezi kuangalia hili niache ng'ombe zangu. Hata nikifiwa na baba huwa siku zote na mifugo lazima nayo ina haki za msingi. Naona.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya kuzungumza hilo, ilionekana wananchi waandamane wawe wakali kwamba yani wewe unathamini ng'ombe kuliko mtu. Baada ya kuwa hilo, nikamweleza kwamba leo hii tukio limetokea usiku, amekuja mtu hajalala nyumbani kwake, amelala hapa, anatukana, anasema hivi, kesho tuna sherehe, tumechoma nyumba na tuna sherehe na Sekaduma. Huyo anayemtamka Sekaduma ndio mama aliyekuja kutukana matusi siku ya tukio na mwenyekiti wa kitongoji akiwepo. Baada ya maneno hayo, basi swala hilo lilibaki kama lilivyo. Wakaitisha mkutano saa 8. Tulivyoenda kwenye mkutano, wakasema tupige kura. Nikasema tutapigeje kura wakati watu wanafahamika waliochoma, hata kama ni kwa maelezo tutawapata. Wale walilazimisha habari ya kupiga kura.
Ndio.
Wananchi wengine si mimi, wakakataa, wakasema habari ya kura acheni, tutatafuta mbinu zingine za kumpa msaada mhanga. Swala liliishia hapo. Lilipoishia hapo, tulipokwenda ofisini, ilionekana kwamba vitongoji vyote wameongea wayachange michango wailete, lakini mpaka inapofika jana tarehe ya 20 na jana ilikuwa 21 20, imeonekana mwenyekiti wa kitongoji kwanza, juzi mwenyekiti wa kitongoji tuliitwa pamoja na sisi kwenda kule kwa kuna vikao viwili. Kikao cha kwanza kikawa mwenyekiti wa kitongoji na mtendaji na mwenyekiti, sisi wahanga tulibaki nje. Baada ya kubaki nje, ikaonekana mjadala waliojadili wao kama wao ni mjadala wa mimi nisipewe vile vitu kwa sababu tayari inaonekana hili swala linawahusu viongozi. Baada ya hilo, ikaonekana majibu yaliyotoka wakasema hivi, tumechanga hela chache shilingi 16,000, nendeni tutaonana kesho. Siku ya jana ya tarehe 20 mwenyekiti wangu wa kitongoji akaniaga kama naenda kule, na mimi ndio niliyechanga 20,000. Aliporudi alirudisha taarifa kwamba kule hela zilizochangwa hazijaruhusiwa kuletwa kwako. Wamejadili mwenyekiti wa kijiji na mtendaji na mgambo kwamba hizo hela hatuwezi kuzirudisha kwako kama muhanga, kwa sababu wewe inaonekana una upinzani na serikali ya kijiji na una uhasama na serikali ya kijiji. Kwa hiyo hizo hela mpaka leo kama mwenyekiti wa kitongoji hiki sielewi zilikoenda, na msitegemee kama kuna msaada. Na kwa bahati nzuri kuna clip nilizozirekodi, nafikiri zitaongea ukweli kuhusiana na hili kiongozi.
Asante. Kwa hiyo hadi sasa, maana yake kwenye tukio hili la uchomaji moto kuna watu walitamka maneno kwa maneno kwamba wewe lazima tuchome nyumba yako.
Kuna watu ili uhame ni kwa sababu ya wivu wa kimaendeleo, kwamba mimi mtu mgeni niliyekuja kijiji hiki naonyesha kama nina uwezo kuliko wao, lazima nihame kwa kuchoma nyumba.
Na ni kweli walivyozungumza tarehe 9, na ni kweli siku 8 mbele yake nyumba imeungua. Lakini sikuona sababu ya kumtafuta mtu kwa njia ya kura, kwa sababu tayari mlengo aliyetamka yupo na shahidi ni mwenyekiti wa kitongoji na taarifa zake ninazo kwenye simu yangu, nilishazirekodi. Kwa hiyo sikuona kuna umuhimu. Baada ya hapo nilienda kituo cha polisi kutolea taarifa. Kituo cha polisi nilikwenda, taarifa nilizozipata Ilembula sikulizika. Nilikwenda Igwachanya, nako huko nilizozipata ndio hizo, hazina msaada mbele yangu, na ndio maana hatimaye leo, kwa sababu nataka kuangalia hatua nyingine zifuate, na mimi ni mwananchi wa Tanzania halali, mlipa kodi mzuri, ndio maana nimeona niendelee kuhangaika. Ipo siku Mungu atanipa msaada kwa hili lililonikuta.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka leo sina msaada wa aina yote, sina chakula nyumbani kwangu, kama mlivyofika mmekuta peupe, hata pakulala sina, hata chakula sina, mmenikuta nimelala nje, na hivi nilivyovaa ndio nguo nilizobaki nazo zote zilizoungua. Nafikiri nieleweke hilo.
Asante. Kwa hiyo maana yake baada ya kuona kwamba kijijini hapa umekosa haki zako, ukaenda jeshi la polisi Ilembula ukupata, baadaye ukaenda Igwachanya ukupata, ofisi ya mkuu wa wilaya uliwahi kwenda?
Ofisi ya mkuu wa wilaya niliwahi kwenda nikaonana na katibu tawala.
Ndio.
Katibu tawala kaniambia hivi kwamba ndio aliyenionyesha kwenda kuonana na mkurugenzi wa makosa ya jinai wa wilaya. Lakini nilipokwenda yule naye ikaonekana kila ninachoongea mimi ni kama mkali, kwa sababu mimi nimechanganyikiwa. Sasa baada ya hapo nikaamua niseme tu hili swala bora libaki kama lilivyo na niko tayari kusamehe. Lakini wakati huo niliona umuhimu wa kusamehe hakuna, kwa sababu ni ngazi za chini, ngazi juu bado zinaendelea, na ndio maana mpaka leo naendelea kuhaa kuomba msaada, kwa sababu watoto wangu ninaolea wawili ni yatima, hawana baba. Mke wangu mwenyewe ndio hivyo, alizoea maisha ya kuanja, na mimi mwenyewe sina maisha, lakini tumejisupport kwenye kilimo, tutafute maisha kama wengine, tunahusika kwa kufuata sheria za nchi ya Tanzania kama zilivyo. Lakini cha ajabu, kutokana na hili tatizo lilitokea na mgambo wa kijiji na mke wake ikaonekana kwamba na uhusiano ni dada wa mwenye mtendaji wa kijiji. Kwa hiyo waliona kwamba hili swala likionekana lina ukweli ndani yake, wote hao watakuwa hatiani, ndio maana msaada umekosekana. Kiongozi,
Asante, sisi tunashukuru. Kipekee kwanza nikupe pole sana.
nashukuru.
Tukupe pole, lakini wajibu wetu sisi kama chama tutahakikisha kwamba tutafata taratibu zote za kisheria. Watu wanaohusika na jambo hili lazima watoe majibu kwa wakati, kwa sababu tunaamini serikali ipo, lakini serikali ni ile inayotakiwa kuwajibika kwa wananchi, hasa mnapokutana na changamoto kama hizi.
Sawa sawa, nashukuru kiongozi.
Na niseme tu wazi kwamba na wewe umekubaliana kwamba wewe ni mwanachama wa CCM mtiifu, lakini bado ukaona haki yako umeikosa, ukaamua kutupigia simu sisi.
Ni kweli.
Sijui uliamini nini kutupigia sisi viongozi wa Chadema.
Mimi naamini Tanzania, kila raia wa Tanzania ana haki ya kuishi, na ndio sababu walisema hivi kwamba haki sawa kwa kila Mtanzania, na vyama vyote viliruhusiwa kuwa na haki kwa sababu wote ni Watanzania. Ni sawa na dini, mwingine Mwarasi, mwingine Mmoravian, mwingine mimi naamini sisi sote ni ndugu, hasa tunatofautiana tu.